Ajali hiyo inadaiwa kutokea usiku wa Septemba 15 ambapo kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, naibu kamishna wa polisi Wilbrod Mutafungwa ameeleza chanzo cha ajali hiyo.
Gari hiyo ilihama barabara upande wa kulia na hivyo kugongana na lori. Chanzo cha ajali hiyo ni mwendokasi wa gari ndogo, yani Toyota Land Cruiser, ambayo ilijaribu kwa mwendo kasi kulipita gari lingine lililokuwa mbele yake, yani kufanya overtaking bila kuchukua tahadhari na kujiridhisha kama mbele kulikuwa kuna gari inakuja au la. Baada ya kitendo hicho cha kuovertake magari pasipo kuchukua tahadhari, ndipo gari hilo liligongana uso kwa uso na lori ambalo lilikuwa linakuja mbele yake na kusababisha vifo hivyo vya watu watano. Dereva aliyekuwa akiendesha lori hilo alikimbia baada ya ajali, lakini ameweza kukamatwa na jeshi la polisi na anaendelea kuhojiwa.
Aidha, kamanda Mutafungwa hapa anatoa msisitizo wa jeshi la polisi kwa madereva kutii sheria pamoja na hatua zinazochukuliwa na jeshi hilo ili kudhibiti ajali.
Ni lazima tufuate sheria na kuwe na utii wa sheria pasipo kushurutishwa. Lakini sisi jeshi la polisi tutaendelea kuchukua hatua kwa madereva ambao hawafuati sheria kwa kuwalazimisha kufuata sheria, ikiwa ni pamoja na kuwachukulia hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za sheria ya usalama barabarani.
Baadhi ya mashuhuda wa ajali hiyo pamoja na kueleza ajali ilivyotokea, wanaliomba jeshi la polisi kudhibiti ajali ambazo zimekuwa zikijitokeza katika eneo hilo.
Majira ya kama saa 1 au na nusu nilikuwa nimesimama hapa, nilikuwa na mzazi wangu mzee. Wakati mzee namsindikiza kwenda kwake, mimi narudi kwenda ndani. Wakati nafika ndani tu, kwamba nafika tu ndani nikasikia sauti. Wakati nakuja nakimbia kuja kufika hapa, taa zote zimemulika kule kwangu. Nafika hapa nachungulia hivi, naona watu kidogo. Dereva mwenye gari hii kubwa akateremka. Baada ya kuteremka akaniuliza, vipi usalama upo? Nikamwambia kwamba ndugu yangu umeua.
Isingekuwa ni mwendokasi wa yule dereva masista, hii ajali isingetokea, maana yeye unaambiwa alikuwa na overtake ili alipite lori afanyeje, hawai. Kwa hiyo cha kufanya tu serikali iendelee kuwazuia madereva ku overtake bila sababu za misingi.
Yaani tunaomba hapa maeneo haya angalau waweke hata bamzi kubwa kabisa maeneo haya, ingawa wapunguze hiyo kasi. Wanakimbia sana magari, yani hata watoto wakiwa wanaenda shuleni wana hofu. Tunatamani kuna njia hapo itengenezwe angalau wanapitia huko. Mimi nilikuwa naomba hicho tu, serikali tusaidie kwa hapo.
Kutoka hapa Bukumbi, hapa wilayani Misungwi mkoani Mwanza, Wellington Masele, ITV.